Jehanamu ya moto. Ili Mungu apate kumwokoa mwanadamu, lazima atume mtumishi wake ili kuzisema habari za Mungu, kama hivi leo tulipo hapa. Umeona eh? Hapa tunakuhubiria habari za msamaha wa dhambi. Hapa najua wewe ukifa Mungu hana hasara. Ukifa Mungu hana hasara. Kwa sababu gani? Mungu ashaumba. Wewe jukumu la kujipambania ni lako, sio jukumu la Mungu. Sasa Mungu analolifanya kazi yake duniani ni wewe kuja kukuletea neno. Sasa uamuzi kulikubali neno na kulipokea na kulikataa ni lako. Na bahati nzuri injili ambayo tunahubiri ni injili ya raha starehe mzee. Na tunahubiri injili ya free vote kwa kila mtazamaji na kwa kila Mtanzania, kila mtu wa mataifa anayetutazama anapata msamaha wa dhambi bure. Yaani ni injili ambayo iko hivi mzee, imenyoka. Tunakuhubiria habari za toba na msamaha na tunakuelekeza namna gani ambavyo tutasamehewa dhambi na kupata neema ya kurejeshwa katika pendo la kwanza la Mungu ambalo kwamba likusahau. Sasa uamuzi wa kupotezea au uamuzi wa kulipokea ni lako. Lakini sisi kazi ambayo tunaifanya hapa ni ile ambayo Mungu alitutuma tuje tuifanye.